Mbunge wa Samburu Mashariki Jackson Lekumontare ametoa wito kwa serikali kutoa fedha zilizotengewa mafuriko yanayotokana na mvua ya El Nino ili kuwashughulikia waathiriwa. Mbunge huyo amesema kuwa familia zisizopungua 250 zimeathirika na mafuriko katika eneo la Lerata, Samburu Mashariki. Familia hizo zimeachwa bila makao, chakula na bidhaa muhimu.
Katika siku za punde, eneo la Lerata Samburu Mashariki limeshuhudia mafuriko yanayotokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, familia zikielezea kuathirika na kupoteza mali ya maelfu ya pesa.
Mvua imenyesha saa 9 ya usiku, akaamuka, sisi tukaamka saa 10, tumekuwa miji mingi, amebeba mbuzi, makubuyu zetu, masufuria, matresi ile tunalalia, vitu yote imebebwa na maji.
Wakati sisi na maji anakuja kwa wingi, anachukua kila kitu ya nyumba, hata chakula, hata mbuzi, hata makuku. Asante sana. Kwa hiyo asante sana mheshimiwa yetu, tumeletea mattress na chakula.
Storm water iliweza kufagia kijiji, ikaweza kutuletea hasara nyingi sana. Imeweza kuharibu vyombo vya nyumba, imeweza kuharibu mattresses, imeweza kuchukua mbuzi na kuku.
Akitoa msaada wa vyakula, malazi na vyandarua kwa waathiriwa mafuriko eneo la Lerata Samburu Mashariki, mbunge wa eneo hilo Jackson Lekumontare ametoa changamoto kwa serikali ya kaunti kufanikisha uchimbaji mitaro eneo hilo ili kukabili mafuriko yanayowatatiza wenyeji.
Ni muhimu pia iangaliwe vile maji inaweza kuwa diverted iondoke kwa watu, kwa sababu ukiangalia hapa ni mahali kila siku watu wanaishi na hatujawahi kuwa na hiyo mambo ya kubebwa watu na maji hapa Lerata, na inamaanisha ya kwamba hii mvua ni nyingi sana. Kwa hivyo ni kweli Kenya Red Cross tunahitaji ili waweze kutusaidia.
Kadhalika, mbunge huyo ameirai serikali ya kitaifa kutoa fedha zilizotengwa kwa ajili ya mvua ya El Nino ili kuwasaidia waathiriwa waliofikwa na gharika.
Hii mvua ambayo imesemekana itakuwa na El Nino, bila shaka tumeona El Nino imeweza kufika. Kwa hivyo tunahitaji kabisa serikali iweze kutoa pesa ile ambayo imeweka kwa sababu ya mpango kama hiyo itoke haraka, kwa sababu watu wanahangaika sana.
Eneo hili ni tambarare, hali ambayo inasababisha mafuriko kuharibu makazi ya wafugaji pamoja na kusomba mali yao ikiwemo mifugo. Hatua hii ni ya kuwafuta machozi waathiriwa wa mafuriko eneo hili japo kwa muda, na kile wanachoshinikiza ni suluhu ya kudumu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Lerata, Samburu Mashariki.